Odi jamani, odi. Odi. Eh, jamani. Umelala juani. Una shida gani? Unaumwa?
Naumwa sana, nasikia mwili kuchoka, kichwa kinaniuma.
Eh. Eh. Eh.
Eh,
Eh. Mbona sasa hizo zitakuwa kama vile dalili za malaria?
eh, ni malaria. Nilitoka hospitali jana kupima, kwa hiyo najisikia kuchoka sana.
Ah, jamani.
Sana.
Lakini usingelala juani. Lakini Majuma, kwa nini msikatekate hayo manyasi huko, mkatoa yale mauchafu huko, mkaweka mazingira yenu katika hali ya usafi? Na jioni ile inapofikia wakati wa kwenda kulala, mtumie vyandarua. Unatumia chandarua kweli?
Hapana, ila
Mama Juma, katafute chandarua, sasa hivi vinapatikana dukani kwa bei nafuu, tena chenye dawa ya mbu.
sawa, nitafanya hivyo.
Sawa Mama Juma, pole sana.
Asante kwa ushauri.
Pole Mama Juma, lakini hapa juani inabidi utoke. Wawai kina Asha huko, nisije nikakuta wameenda huko kuhangaika hangaika.
Haya, haya, usalimie nyumbani.
Aya, pole sana. Aya Mama Juma.
Sawa.
Mimi naitwa Dr. Mbaga, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ambayo inaitwa Oltrument, iko katika halmashauri ya wilaya ya Arusha. Mimi ni mganga mfawidhi katika hospitali hii. Leo tunazungumzia ugonjwa wa malaria ambao ni ugonjwa unaopatikana katika maeneo yetu. Ugonjwa huu ni ugonjwa ambao unasambazwa na mbu. Mbu anapokung'ata ndipo unapoweza kupata vile vimelea kutoka kwa mbu kuja kwenye mwili wako ambavyo vinaitwa Plasmodium. Baada ya kupata ugonjwa huu kuna dalili mbalimbali ambazo unaweza mgonjwa akaja nazo katika eneo la hospitali au akiwa nyumbani anaweza akazipata dalili hizi. Moja ya dalili ni kuumwa na kichwa, viungo kuchoka, kutapika na hata saa nyingine kupoteza nguvu. Kwa hiyo anapofika hospitalini tunamtoa damu tayari kwa ajili ya kufanya kipimo ambacho kinaitwa MRDT, ambacho kitabaini kwamba ni malaria sasa. Baada ya kubaini kwamba ni malaria, mgonjwa huyu anapata matibabu, ugonjwa huu unatibika vizuri tu, hauna shida, unapata matibabu. Baada ya matibabu, mgonjwa huyu tunategemea kwamba atapata nafuu au atapona kabisa. Madhara ni mengi ambayo anaweza akampata. Kwanza, wagonjwa wengi wanapochelewa kufika katika huduma, ile malaria inapanda hata kichwani na kumfanya yule mgonjwa kuchanganyikiwa, au mgonjwa huyu pia anaweza akapata madhara ya kupungukiwa na damu, au mgonjwa huyu anaweza akapoteza hata maisha. Kwa hiyo ni madhara ambayo watu, jamii inatakiwa ifahamu kwamba kuna madhara kama hayo. Kwa hiyo wawahi hospitalini ili waweze kupata matibabu sahihi kwa wakati sahihi. Ni kweli kwamba ugonjwa huu uko sana Afrika Mashariki kutokana na tunasema yale mazingira yanawafeva wale wadudu wa mbu ambao wanabeba vimelea, hawa ambao wanakwenda kuleta tatizo la malaria. Mbu hawa wanaishi katika mazingira ambayo ni kama kwa sehemu ambazo zina majani marefu, sehemu zenye mito. Kwa hiyo wanaishi katika mazingira hayo, na ukiangalia ukanda wetu kama huu wa kaskazini, ni kweli kuna mazingira hayo ambayo yanaweza akasababisha wale mbu waweze kuzaliana, na wanapozaliana ndio wanabeba vile vimelea kuelekea kwa binadamu. Lakini uzuri hata kwa eneo letu la Arusha kuna malaria, lakini ni kwa kiwango kidogo sana. Wagonjwa wengi tunaowapata wanatoka mikoa ya pwani, kama nilivyokwisha kutangulia kusema kwamba maeneo yenye maji maji ndio sehemu ambazo mbu hawa wanaweza kuishi na kuweza kusababisha madhara kwa binadamu. Kuna madhara mengine kama kupungukiwa na damu. Hawa mbu wanapoingia kwenye mwili wanavunjavunja zile seli. Baada ya kusababisha kuvunjika kwa seli zile, zinapovunjika baadaye, madhara yake ni kwamba damu inapungua katika mwili, na inapopungua katika mwili, mgonjwa yule anapata tena madhara mengine yanayotokana na upungufu wa damu kama madhara ya moyo na vitu vingine kama hivyo vinaweza vikampata mgonjwa. Ugonjwa huu hauna kwamba ni jinsia fulani au ni umri fulani.
Ugonjwa huu unampata kila mmoja ambaye atakwenda kukutana na mbu. Uking'atwa na mbu lazima utapata ugonjwa huu. Kama yule mbu, kwa sababu kuna mbu aina nyingi, lakini kuna mbu ambao wanabeba vimelea hivi. Tunashauri sana kwamba watu walale kwenye vyandarua, lakini pamoja na hayo pia kupunguza yale mazingira ambayo yanasababisha wale mbu waweze kuzaliana, ikiwemo mazingira kama kuwa na nyasi nyingi kuzunguka maeneo ambayo tunaishi kama pembezoni mwa nyumba. Alafu pia kama kuna madimbwi madimbwi yale ambayo yako pembeni ya nyumba ni vizuri yakazibwa, kwa sababu hivyo vyote ni vitu ambavyo vinaweza vikachangia wale mbu wazaliane kwa wingi, na wanapozaliana kwa wingi wanaweza wakaleta madhara kwa jamii. Lakini pia tunapulizia dawa kwenye, kuna dawa ambazo tunasema viwadudu, huwa mara nyingi tunapulizia kwenye yale maeneo ambayo ni korofi. Kwa mfano hata kipindi kama miezi miwili mitatu iliyopita tulipulizia maeneo mengi tu katika wilaya yetu, na bado tunaendelea kufanya hivyo ili kuhakikisha kwamba wale wadudu mbu wanapungua katika maeneo yetu. Ni kweli kwamba serikali ina jitihada nyingi ikiwemo kuhakikisha kwamba wanagawa, kuna dawa ambazo wamegawa katika kila halmashauri ambazo zinaua inaua mbu. Pamoja na hayo, imehakikisha kwamba wagonjwa watu wote waweze kutumia vyandarua. Alafu kitu kingine imehakikisha kwamba zile dawa mtu anapopata malaria zinakuwa ni free kwa wagonjwa. Pia wamehakikisha kwamba hata upimaji wa malaria uwe free, na hivyo vyote vinasababisha kwamba mgonjwa aweze kupata huduma na pia kupunguza mazalia ya mbu katika maeneo yetu. Kwa hiyo hizo zote ni jitihada za serikali kuhakikisha wanatokomeza kabisa ugonjwa huu wa malaria katika maeneo yetu. Kwa sasa hivi, kwa jitihada za serikali, kwa kiasi kikubwa malaria imepunguzwa kwa kiasi kikubwa. Sio kwamba ni kama kipindi cha nyuma kilichopita. Kipindi cha nyuma kweli tulikuwa tunapata wagonjwa wengi, lakini kwa sasa hivi wagonjwa wamepungua, na wamepungua shauri ya jitihada ambazo serikali inazozifanya kama hizo ambazo nilishakwisha kukuambia kwamba ni jitihada za serikali.
Inatosha sasa, tuishi maisha salama na tuikomboe Tanzania. Zinduka.